Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na hali ya wasiwasi vile inaendelea kutanda tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, ameonekana hadharani kupendwa na kufukuza Wetangula katika kaunti ya Bungoma. Sasa iko hivi. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliitisha mkutano mkubwa nyumbani mwake Bungoma kuwatangazia kwamba atawania kiti cha urais na apate uungwaji mkono kutoka nyumbani. Vijana wakakuja, kina mama wakakuja, wazee wakakuja, kisha baadaye akawaambia hivi, tusikize, nikirudi nitakueleza vile walimugeuka wakaanza kuimba Edwin Sifuna, tunakula kwa Ruto lakini tunalala kwa Edwin Sifuna. Tusikize kwanza what Moses Wetangula had said.
Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki.
Sisi kama wabunge kutoka magharibi tumeamua kwamba Weta ndiyo ng'ombe tunapeleka mbele.
Akasema anataka kuwania kiti cha urais na lazima upate uungwaji mkono kutoka nyumbani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis na uwasha kengele. Please, please. Baada ya mkutano huo kukamilika, umati wa watu ulikuwa, yani watu walikuwa wamejaa, walikuwa wengi. Wakati walikuwa wanaondoka nyumbani mwa Moses Wetangula, inadaiwa kila mmoja walikuwa wanaonyesha 1000, wengine 500, walikuwa kulingana na umbali walitoka. Sasa wakaanza kuimba kwa kusema, wakageukia Moses Wetangula, kumaanisha Sifuna amefukuza Wetangula nyumbani mwake kule Bungoma, huku umati huu ulikuwa unaimba tunakula kwa Ruto, tunalala kwa Edwin Sifuna. One term, one term, sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, hatumuachi kijana wetu Edwin Sifuna. Tusikize vile waligeuka.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Anatupea 500 round, hakuna mchezo. One term. 1000, one term. One term, one term, one term. Tutakula kwa Ruto, tutalala kwa Sifuna. Wewe, tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Tunalala kwa Sifuna. Hatutaacha kijana yetu, wapende wasipende. This time round. This time round.
Umesikiza wewe mwenyewe. Edwin Sifuna amekinukisha haswa katika taifa letu la Kenya kwa kupendwa tena zaidi. Sasa wakati umati unaitishwa na Moses Wetangula, anawatangazia anataka kuwania kiti cha urais apate uungwaji mkono 2032, lakini baada ya kukabidhiwa hata chakula wamemumunya mumunyu mumunyu. Sasa wakimalizana wanaanza kuimba Edwin Sifuna tunakula kwa Ruto, kwa sababu speaker anaserve Ruto's government. Sasa wanasema tunakula kwa Ruto lakini tunalala kwa Edwin Sifuna, hatuwezi kumwacha kijana mwenzetu. What does that mean? Number one, Edwin Sifuna siasa zake zinaendelea kupanda kila wakati, kumaanisha amepata uungwaji mkono kwa asilimia karibu 100. Sasa hivi ni kama this Gen Z generation hii yenye tuko nayo sasa imeamua ni Edwin Sifuna. Wanataka kuwa na kijana katika uongozi wa taifa la Kenya. Ndio maana hata Rigathi Gachagua alitangaza ya kwamba kama ni Edwin Sifuna atachaguliwa kuwa flag bearer wa mrengo wa upinzani, lazima atamunga mkono.
Hawa wanaenda kushirikiana katika uchaguzi ujao wa 2027. Na sasa hivi penye Edwin Sifuna yupo, anaona vile anapendwa na Edwin Sifuna the least, yaani tuseme ukweli halisi wa mambo, kama hautawania kiti cha urais lazima uwe naibu rais, mgombea mwenza. Ndio hawa vijana wote wapige kura kwa kikapu chako. Na yule ambaye Edwin Sifuna anaenda kuunga mkono kuwa rais, yeye awe deputy president. Hesabu itamalizika asubuhi na mapema. Namba 2 inamaanisha mrengo wa Kenya Kwanza umekataliwa ama umaarufu wa UDA umeisha katika magharibi mwa Kenya. Najua Moses Wetangula alikuwa na chama kingine hapo, sijui Ford Kenya, na huyu Moses huyu anaitwa Musalia Mudavadi alikuwa na chama kingine hapo ANC, akavunja akaingia UDA, lakini makali yao yamedidimia haswa ya kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Unapofuatilia vile mambo yalivyo, yamebadilika, hayapo vile yalivyokuwa hapo awali, lakini sasa yamebadilika. Sifuna uwepo wake na Linda Mwananchi, siasa za Kenya zilibadilika ghafla. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anaelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Uwepo wa Edwin Sifuna uliweza kuharibu hata hesabu za wanasiasa wengine. Hata niliona Dr. Fred Matiang'i alipotoka kule ng'ambo Marekani, alikuwa anafanya kazi katika World Bank, Benki ya Dunia, akakuja kuwania kiti cha urais. Yeye ndiye alikuwa anapendwa na vijana wa Gen Z. Lakini baada ya Edwin Sifuna kujipuka, mambo yamebadilika sasa. Nimeona wengi wakipropose kwamba Kalonzo Musyoka awe rais, Sifuna awe naibu rais. Nimeona watu wakisema hapo kwa mitandao ya kijamii, lakini wameenda retreat, akina Rigathi Gachagua wameenda Wamunyoro for 45 days. Wanataka kukuja wakiwa na presidential candidate wa mrengo wa upinzani. Kwa hivyo let's wait and see. Hapa katikati yale ambayo yanaenda kujadiliwa hatuwezi kuyaelewa. Na the only option to defeat the current president is to have only solid candidate to represent opposition to face Ruto. Lakini mkijitokeza wawili watatu hapa, atapita katikati atangazwe mapema kuwa rais. Siasa za Kenya sasa hivi huwezi kudanganya watu. Siasa za Kenya sasa hivi hata ukipea watu hela haziwezi kuleta mabadiliko. Wengi wameapa na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo liwe, lazima viongozi watachaguliwa 2027 wala sio hela. Nimeona baadhi ya viongozi ambao wameonekana kwa kamera hadharani wakitoa hela kwa wapiga kura, wameonekana. Na kulikuwa na sheria, ukionekana una bribe wapiga kura unakujiwa. Lakini I don't know what is really happening in Kenyan politics, kwa sababu unaweza ona mtu amepangisha watu foleni hapo anawapea kitu kidogo. Ni njaa ama ni nini? Akikupea shilingi 50 ama 200 ama 500 hiyo aende for 5 years. Sisi wa Kenya tumefika wakati tunastahili kusema kwa heri kwa hongo ya kura. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also on WhatsApp groups and on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.